ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi kiwe ni kikao cha khairi na baraka. Ayuha almu'minun, katika darsa iliyotangulia ya jana tuliangazia maisha ya Uthman ibn Affan sehemu ya tatu, na leo insha Allah ni sehemu ya nne na ya mwisho, japokuwa darsa ya leo itakuwa kidogo ni ndefu, lakini hamna buda tuweze kumaliza sehemu hii ya mwisho. Kuna nukta mbili muhimu nilisahau kuangazia katika darsa ya jana, na ni vizuri nipate kuangazia. Na nilipokuwa nazungumzia juu ya maisha ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, nilianza kuzungumzia na kuangazia sehemu alipozaliwa na jina lake na kabila lake, kadhalika ndoa yake kwa banati wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ruqayya na Umm Kulthum. Kadhalika tukaangazia pindi alipofanya hijra mara ya kwanza kwenda Habasha na mara ya pili kwenda Madina. Tukaangazia biashara zake na matukio muhimu yaliyotokezea katika maisha yake pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hai kabla hajafa. Lakini kuna tukio mbili nilighafilika kueleza kabla Mtume hajafa. Kuna tukio mbili muhimu ilitokezea. Tukio la kwanza ambayo nilisahau kuwaelezea ni pindi Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuandaa jeshi, na jeshi hili ilikuwa ikiitwa Jeshi al-Usra, na jeshi hili walikuwa wamejiandaa kwenda kupambana na Roma, na iliitwa Jeshi al-Usra kwa sababu ilikuwa ni wakati wa joto, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa mavuno, watu wanavuna tende wakati wa joto, ndo chakula chao wanachokitegemea. Ilikuwa pia ni sehemu iliyokuwa mbali zaidi ya kilomita 1000. Kadhalika iliitwa Jeshi al-Usra kwa sababu wanaenda kupambana na jeshi kubwa sana. Jeshi hili si jeshi la Waarabu Quraish na Mayahudi wa Khaibar, lakini ilikuwa ni jeshi ambao wakija katika vita wakuja watu 200,000, 200,000. Sasa wakaandaa jeshi takriban watu 30,000, wakaenda katika mji mtukufu, wakatoka katika mji mtukufu wa Madina wakaenda Tabuk. Na kuna tukio muhimu lilitokezea katika kuandaa jeshi hilo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoandaa jeshi hilo kulikuwa na haja. Ar-Rasul akauliza, nani yuko tayari kuandaa jeshi hili? Nani yuko tayari kujitolea? Kwa sababu tuna haja, tuhitaji mali. Uthman radhiyallahu anhu akawa ni mwenye kusema, ya Rasulallah, nitatoa ngamia 100,000, tena ngamia ambao wako na vifaa vao na kamba zao na kila kitu, full package. Ar-Rasul akafurahi, lakini bado kuna haja. Ar-Rasul akauliza mara ya pili, nani yuko tayari kujitolea? Uthman akasema, natoa ngamia 100 nyingine. Ngapi hizo? 200. Ar-Rasul akawa bado kuna haja, nani yuko tayari? Tuhitaji, safari ni mbali, hizi 200 tumepata alhamdulillah, lakini hazitatutosha. Uthman akasema, na mimi natoa 100 nyingine. Ngapi hizo? 300. Jahaza jeshi al-usra, jeshi hilo yeye ndo aliandaa. Na Rasul ikiwa amekaa pale, wanahitaji mali. Uthman radhiallahu anhu akaenda akachukua dhahabu na pesa akaibeba kwa nguo yake, na Rasul ikiwa amekaa msikitini akaja akamletea Rasul, akamwekea kwa mapaja yake. Rasul alishindwa kuamini, akachukua ile pesa na kuimwaga hivi, akichukua akimwaga, akisema, ma dharra Uthmana ma faala ba'da al-yawm, ma dharra Uthmana ma faala ba'da al-yawm, hakuna kitu kitamdhuru Uthmani baada ya leo. Bimaana hata akifanya dhambi gani hataingizwa motoni. Hasa haya maneno aliambia Uthman ibn Affan. Ulama wakasema Yani kuanzia siku hiyo Allah atamshika Uthman mkono radhiyallahu anhu, hatakuwa ni mwenye kuangukia katika madhambi makubwa yenye kumwangamiza. Ni zawadi Allah alimpatia kuanzia siku hiyo. Na katika faida, kuna baadhi ya amali waweza kufanya katika maisha yako ikawa turning point, ukapata rahma ya Allah, ikawa kuanzia siku hiyo Mwenyezi Mungu ya kushika mkono. Kuna jambo chafu wafanya ama kuna jambo baya walifanya, Allah akakuzuia kuanzia siku hiyo, hurudi tena kwa sababu ya hiyo khairi uliyofanya nini, uliyofanya. Ma dharra Uthmana ma faala ba'da al-yawm, labda wewe pia waweza kuambiwa ma dharra fulana ma faala ba'da al-yawm. Tuombe Allah tuwafikie amali hizo, atuwafikie amali hizo. Kwa hivyo hii ni tukio muhimu nilisahau kuangazia katika darsa iliyotangulia. Kadhalika katika tukio muhimu nilisahau kuangazia katika darsa iliyotangulia, kwa sababu tulikuwa tukienda kwa msururu, tukienda kwa system, tukiangazia maisha yake Mtume alipokuwa hai, Abu Bakar alipokuwa hai, Umar, Abu Bakar alipokuwa khalifa, Umar alipokuwa khalifa. Sasa katika nukta pili ambayo nilisahau, wama ansani illa shaitan wa nadhkura, ni kwamba Aisha radhiallahu anha atueleza kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafa, ikiwa niko naye na hadith, asema Aisha radhiallahu anha, iko katika Musnad Imam Ahmad, hadithun sahih, asema nikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa amekaa, Rasul amebadilika, akasema ud'u li ba'd ashabi, kuna mtu katika sahabi zangu niitieni. Wakauliza qultu, akasema mtu wa kwanza alinijia ni nani? Abu Bakar babangu. Qala la. Umar? Qala la. Ibn ammika Ali, kazini yako Ali? Qala la. Qalat qultu Uthman ibn Affan? Qala na'am. Asema nikae, tukaenda tukamtafuta Uthman ibn Affan, ar-Rasul kuita na yukuita peke yake. Uthman akaja mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala tanaha, alipokuja Rasul akamwambia njoo karibu. Alipokuja akamwambia inama. Jaala yusaruhu, akaanza Rasul kumnongonezea Uthman mambo kwa masikio sote, mimi niko pale, hakuna mtu mwingine yasikia. Asema na Uthman akisikia maneno hayo yasikiza kwa umakinifu. Asema walaunu Uthman yataghayyar, na rangi ya Uthman yabadilika uso wake. Tuona rangi yake anza kuwa mwekundu, kama ambaye ni habari mbaya ama tumeshindwa kuelewa siku hiyo. Asema jaala yusaruhu wa launu Uthman yataghayyar falamma kana yawm ad-dar wa husira fiha qulna ya amir al-mu'minin ala tuqatil qala la inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ahida ilayya wa inni sabirun nafsi alayhi. Asema, na tutakuja tutaangazia faida yake, na hii siri Uthman atakuja kusema wakati wanapotaka kumua, atakataa watu kupigana nao wale ambao wanaokuja kumua. Asema mwakumbuka siku zile niliitwa peke yangu? Akasema naam, siku hiyo nilichukua ahadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba nitakuwa na subra. Aliniambia kuna mtihani fulani na fulani na fulani itakupata, ewe Uthman, kuwa na subra na ustahimilie. Ahsan. Akamwambia ustahimilie. Ar-Rasul alipomnongonozea kwa masikio akamwambia litakupata hili, litakupata hili, lakini nataka usimame imara na uwe na subra. Hii ni nukta muhimu nilisahau kutaja katika darsa iliyotangulia. Sasa turudi katika sehemu tuliposimamia. Tumemwangazia Uthman ibn Affan maisha yake mpaka katika khilafa ya Abi Bakar na khilafa ya Umar. Tulimwangazia maisha yake na maisha pamoja alipokuwa Mtume hai sallallahu alaihi wasallam, baada Mtume kufa khilafa ya Abi Bakar, Baada ya Abubakar kufa, khilafa ya Umar radhiallahu anhu, kisha mpaka kuchaguliwa kwake. Na baada ya kuchaguliwa kwake tukaangazia mambo ambayo yaliyojiri, na jana tukasema mwisho alipochaguliwa na Umar akawa baada ya kuzikwa ametoa wasia kwa mtu yoyote anayechaguliwa kuwa khalifa. Na Uthman baada ya kuwa khalifa apewa ujumbe, hii ndo wasia wa Umar radhiallahu anhu kwako, kwa sababu alipokufa alikuwa hajui nani atakuwa khalifa, aliwachagua nyinyi wa sita, lakini maadamu imekuwa imeangukia kwako katika nyinyi wa sita na wewe Uthman ndo khalifa, ujumbe ndo huu. Akifungua ndo tulikwamia jana, sio? Akamwambia usika bitaqwallahi wahdahu la sharika lah wa usika bilmuhajirin alawwalina khaira wa an ta'rif lahum sabiqatuhum wa usika bil ansari khaira faqbal min muhsinihim wa tajawaz an musiihim wa usika bi ahli al-amsari khaira fa innahu rad al-adu wa hubat al-amwali wal fay la tuhmal fayhim illa an fadlin minhum wa usika bi ahli al-badiyati khaira fa innahum aslu al-arabi wa madatu al-islam an ta'khudha min hawashi amwali aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim wa usika bi ahli dhimmati khaira an tuqatila man wara'ahum wa la tukallifhum fawqa taqatihim idha addu ma alayhim lilmu'minina taw'a aw an yadin wa hum saghirun wa usika bitaqwa Allahi wa shiddati alhadhari minhu wa makhafatu maqtihi an yattali'a minka ala ribah wa usika an takhsha Allaha fi an-nas wa la takhsha an-nasa fi Allah wa usika bil'adli fi ar-ra'iyya والتفرع لحوائجهم وثغورهم ولا تؤثر غنيهم على فقيرهم فإن ذلك بإذن الله سلامة لقلبك وحط لوزرك وخير في عاقبة أمرك حتى تفضى من ذلك إلى من يعرف سريرتك ويحول بينك وبين قلبك. وآمرك أن تشتد في أمر الله وفي حدوده ومعاصيه على قريب الناس وبعيدهم، ثم لا تأخذك في أحد الرأفة حتى تنتهك منه مثل ما انتهك من حرمه، واجعل الناس سواء عندك، لا تبالي على من وجب الحق، ولا تأخذ في الله لومة لائم. وإياك والأثرة والمحاباة فيما ولاك الله مما أفاء الله على المؤمنين، فتجور وتظلم وتحرم نفسك من ذلك قد وسعه الله عليك، وقد أصبحت بمنزلة من منازل الدنيا والآخرة، فإن اقترفت لدنياك عدلا وعفة عما بسط الله لك اقترفت به إيمانا ورضوانا، وإن غلبك عليها الهوى ومالت بك شهوة اقترفت به سخط الله ومعاصيه. وأوصيك ألا ترخص لنفسك ولا لغيرك في ظلم أهل الذمة، وقد أوصيتك وحضضتك ونصحت لك، أبتغي بذلك وجه الله والدار الآخرة، واخترت من دلالتك ما كنت دالا عليه نفسي وولدي، فإن عملت بالذي وعدتك وانتهيت إلى الذي أمرتك أخذت به نصيبا وافيا وحظا وافرا، وإن لم تقبل ذلك ولم يهمك ولم تنزل معاظم الأمور عند الذي يرضي به الله عنك يكن ذلك بك انتقاصا ورأيك فيه مدخولا، لأن الأهواء مشترك ورأس كل خطيئة وداعي لكل هلكة إبليس، وقد أضل القرون السالفة قبلك فأوردهم النار، ولبئس الثمن أن يكون حظ امرئ موالاة لعدو الله والداعي إلى معاصيه. ثم اركب الحق وخذ إليه الغمرات، وكن واعظا لنفسك، وأناشدك الله لما ترحمت على جماعة المسلمين فأجللت كبيرهم ورحمت صغيرهم ووقرت عالمهم، ولا تضر بهم fayadhillu wala tastathiru alayhim bilfai'i fatughdibuhum wala tuhrimhum atayahum inda mahalliha fatufqiruhum wala tujammirhum fil bu'uthi fatuqta' naslahum wala taj'al mali dawlati bayna al-aghniya'i minhum wala tughliq babaka dunak fayakulu qawiyuhum dha'ifahum. Hadha wasiyati iyyak wa ashhadu Allaha alayk wa aqra alayka assalam. Maneno mazito wallahi. Amwambia kwa haraka na kuhusia umche Mwenyezi Mungu, na kuhusia uangalie muhajirin vizuri na uwaheshimu, kwa sababu ni watu ambao waliotangulia katika Uislamu kabla wengine. Na usia uwafanyie wema na khairi al-ansar, na anayekosea pia uwe ni wenye kuwastahimilia na kwenda nao taratibu, na anayefanya wema pia usimame naye. Na wanaokuwa katika nchi usiangalie wa muhajirin na ansar ukawasahau wanaozunguka, na kadhalika uwe pamoja nao na watu wa badia uangalie kwa vizuri na uwafanyie wema, na pia uhakikishe wale ambao hawana kitu wapate kitu kupitia zaka ziwafikie. Akamweleza na kuhusia umche Mwenyezi Mungu na umwogope, na asiwahi Mwenyezi Mungu kuona kwamba una nia mbaya na Waislamu katika moyo wako na wewe ndio kiongozi. Na kuhusia usiuogope watu huku ukamudhi Mwenyezi Mungu, bali mtangulize Mwenyezi Mungu. Na kuhusia ufanye usawa na uadilifu baina wananchi, na wananchi wanapokuwa na haja usimame nao, na pia wanaolinda mipaka ya Waislamu usimame nao. Usiwe ni mwenye kumtanguliza tajiri ukamwacha maskini. Kadhalika usiwe ni katika wale ambao wanaokuwa ni wenye kuchukulia wepesi wanaovunja mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kama vile walivyomkosea Mwenyezi Mungu, hakikisha haki na uadilifu ipatikane na ifatilizwe sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali kama hii akawa ni mwenye kumweleza epukana na iblisi na sheitani, na usiwe tayari kumfuata na kumsikiza. Ilioje vibaya kwamba wamtanguliza yeye na ili hali ya kulingania katika maasi. Akamwambia shikamana na haki na ufanyie wema Waislamu popote walipo, umhurumie aliyekuwa mdogo na umfanyie wema aliyekuwa mkubwa, na uwatukuze wasomi wao na ulama wao. Akawa ni mwenye kueleza hali hii. Kisha Uthman alipochukua barua na alipopata ujumbe, akajua kwamba majukumu aliyopewa ni mazito. Lakini na haya yote kufanyika, kuna khairi nyingi ilifanyika katika idara ya Uthman ibn Affan, hasatan inapokuja masala ya mali. Alihakikisha hazina Baitul Mal, mali ipo na zaka inachukuliwa na kupewa watu wanaohitaji, na akafata mfumo wa Umar radhiallahu anhu, wala hakubadilisha. Akawa ni wenye kuwa, akahakikisha kwamba wale ambao wanaotoa jizya pia watoe. Kadhalika akahakikisha kwamba katika hali ya kutoa mali ifike kwa watu wanaostahiki kupewa. Akawa ni mwenye kuchagua viongozi serikali yake, capital city kabakia kama sehemu ni Madina, hakutoka Madina. Na Makka akamfanya governor kuwa Khalid ibn al-As, kisha Ali ibn Rabi'a, kisha Abdullah ibn Amr al-Hadrami. Yemen na Hadramaut akamjalia Ya'la ibn Munayya, na Sanaa akamjalia Abdullah ibn Rabi'a. Kadhalika Bahrain na Al-Yamama akamchagua Uthman ibn Abi al-As na Marwan ibn al-Hakam na Abdullah ibn Siwar. Kadhalika katika Sham akamchagua Muawiyah ibn Abi Sufyan, na Al-Basra akamchagua Abdullah ibn Amir, kisha akamchagua Abu Musa al-Ash'ari. Tutakuja taeleza kwa nini alibadilishwa. Ilikuwa Al-Walid Kisha akawa Abdullah ibn Amir, kisha akawa Abu Musa. Atakuja tutaeleza kwa nini. Walid ibn al-Uqba, afwan ni Kufa, si Basra, Kufa. Ama Kufa akachaguliwa Saad ibn Abi Waqas, Walid ibn al-Uqba, Said ibn al-As, kisha Abu Musa al-Ash'ari. Ama Masr alikuwa ni Amr ibn al-As, kisha akabadilishwa akamweka Abdullah ibn Abi Sarh. Na Armenia na Azerbaijan, sehemu hizo Uislamu ulipoenea, akamchagua Salman. Sasa Salman ibn Rabi'a. Kisha akaweka nidhamu ya qadhi, viongozi wa dini. Katika makudhat wa Madina, Zaid ibn Thabit akawa ndo qadhi wa Madina, na Abu Darda al-Ansari akawa ndo qadhi wa Dimishq, na Ka'b ibn Sur al-Azdi akawa qadhi al-Basra, kadhalika Abu Musa al-Ash'ari, na Shuraih al-Qadhi akawa ndo yuko al-Kufa, Ya'la ibn Umayya akawa ndo yuko Yaman, na Thamama au Thumama akawa yuko Sanaa, na Uthman ibn Qais na Bil As akawa ndo qadhi wa Masr. Sasa alipoweka nidhamu ya idara, ikatokezea fitna ya kwanza. Fitna hii ilikuja pindi Waislamu walipoanza kuandika Qur'ani yao. Kivipi? Huyu yuko na Qur'ani ameandika kulingana na hifdh, na yule yuko Qur'ani kulingana na hifdhi yake. Sasa wakasema aya hii ni hivi, aya hii ni vile. Uthman akamwambia la, watu wasiandike Qur'ani. Mwakumbuka katika kisa, katika maisha ya Abi Bakr Siddiq, maisha ya masahaba, tuliangazia vipi Qur'ani ilivyokusanywa, sio? Akaona pana dharura kila mji ipelekwe kopi ya Qur'an. Akaambia kila aliandika Qur'ani yake aichome. Ile kopi ambayo iko hapa ilikusanywa na masahaba, tutachukua hii tufanye kopi zingine. Sawa? Ikachukuliwa kopi moja ikapelekwa Masr, kopi nyingine ikapelekwa Makka, kopi nyingine ikapelekwa Iraq, kopi nyingine ikapelekwa Yaman. Sasa mtu ambaye anasema Qur'ani hii ndo sawa na hii ndo sawa, anaambia la, turudie ile kopi ambayo imetoka Madina tulioletewa. So hiyo story ikafanya nini? Ikaisha. Huku masahaba wanapokuwa ni wenye afwan, huku Uthman ibn Affan yafanya khairi na Waislamu waeneza Uislamu, Uislamu ukaenea mpaka ikabidi kwa mara ya kwanza Waislamu wawe na jeshi, lakini jeshi tofauti na jeshi nyingine. Jeshi gani? Jeshi la bahari, navy. Kwa mara ya kwanza, kwa sababu ya Uislamu kuenea na kuwa na mipaka na baharini, ikabidi ianzishwe jeshi yenye kuchunga nini? Bahari. Kwa lugha leo tunaita navy. Navy. Uislamu ukaenea katika zama zake, ikafika Afrika ndani kabisa mpaka Morocco, na Uislamu ukaenea mpaka Iraq, ukaingia huko ndani mpaka Khurasan, Afghanistan, zama za Uthman ibn Affan. Kadhalika Uropa ikaenda mpaka leo nchi inaitwa Armenia. Mshawahi kusikia Armenia? Pia Azerbaijan. Uislamu ukafika ikaenea. Sasa maadui hawakufurahia hivi, wakaanza kupika na kutengeneza na kufanya mikakati. Kuna mtu ajulikana kwa jina Abdullah ibn Saba, na ni Myahudi aliyekuwa akiishi Yaman, akajifanya Mslamu, akajiunga na Waislamu. Na huyo Abdullah ibn Saba amesababisha shari nyingi, mpaka yeye ndo atakuwa sababu ya Uthman ibn Affan kufanya nini? Kuuawa. Na mwakumbuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuja watu munafiqin watake kukuvua mkanzu uliovishwa, usivue ukawasikiza munafiqin. Na hapa tuna nani? Abdullah ibn Saba. Huyo Abdullah ibn Saba Aanza kushirikiana na Roma, na ushahidi upo ni kwamba mambo mawili: kila Waislamu wanapopigana na Roma, yeye yuko katika hiyo jeshi, alikuwa hahudhurii vita vingine. Baadaye alikuwa akichukua habari akiwapeleka wapi? Roma. Jambo la pili, out of nowhere Abdullah ibn Saba ana mali nyingi, haijulikani imefanya nini, imetoka wapi. Unajua manna wa salwa imeisha, sio? Hakuna manna wa salwa. Abdullah ibn Saba katika hali ya kushirikiana na viongozi wa zama hizo katika nchi ya Roma, asema mimi nitavunja kwa ndani, nyinyi kwa nje. Akawa yuwapelekea information na information, akawa yuwafikiria hii nitaangusha vipi hii serikali. Fitna ikaanza. Uthman ibn Affan Allah alimpatia uwezo. Kufa ambaye mji mpaka sasa itwa Al-Kufa iko Iraq, ikaingia katika nchi ya Kiislamu, katika dola ya Kiislamu kupitia yeye. Kadhalika futuhat ambazo zilizokuwa Sham ikazidi kuenea kupitia yeye. Kadhalika Qubrus, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia nusra ikapatikana kupitia uongozi wake. Kadhalika Iskandaria, Alexandria iko Egypt, ikaingia katika serikali yake. Kadhalika Biladu Nuba ikaingia kupitia serikali yake. Kadhalika Afrika Uislamu ukaendelea. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia Uislamu ukafika mpaka Tunisia katika zama za nani? Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ardah. Haya yote ikawa ni sababu ya chuki kuzidi dhidi ya Uthman, kwa sababu azidi kupata nguvu na Waislamu wanazidi kuwa wengi. Abdullah ibn Saba akaja na mikakati, akaja katika miji ya Makka na Madina kujaribu kumharibia jina Uthman ibn Affan, akashindwa. Akaenda Sham akashindwa, Makka akashindwa, akaenda Iraq, mji wa Al-Kufa, hapo akapata watu. Na kuna baadhi ya watu ni bendera, wakiambiwa kitu wafanya nini? Wafukuza, wafuata. Na huyu mtu ana mali, akajenga wafuasi wengi. Alipopata wafuasi kutoka Al-Kufa na Al-Basra, akaja Afrika, Masr, akapata nani? Wafuasi. Wakaanza kampeni kumharibia Uthmani jina. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ashangaa hii fitna imetoka wapi? Akatumana salamu kwa viongozi wa zama hizo katika kila eneo, aliyekuwa na kesi, aliyekuwa na mashtaka, aliyekuwa na shida, tukutaneni Makka mwaka huu hija, mimi naja na nyinyi pia fanyeje, muje. Wakakutana Mina, mahali ambapo kuna tent hivi sasa. Wewe una shida gani? Nani mna shida gani? Nasema hatuna shida. Wakakataa kufanya nini? Kuzungumza. Abdullah ibn Saba akamwambia, huyu si mtu mzuri, hafai kuwa kiongozi. Huoni amechoma Qur'ani? Mwanzo huyu hakuhudhuria vita vya Badr, mwanzo huyu alikimbia vita vya Uhud. Walioridhiwa na Mwenyezi Mungu bai'at ar-Ridwan alikuwa hayuko pia. Na tuliangazia jana kisa cha Masri ambaye Aliyemjia Umar radhiyallahu, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, anna rajula min ahli Masr hajja albayt faraa qauman julusan faqala man haula. Hasa Masri mmoja alipokuja haja akauliza, nani hawa watu? Wakasema sisi ni watu Quraish, na huyu mtu mzima yuko hapa nani? Wakasema mimi ni Abdullah ibn Umar, babangu ni Umar ibn Khattab. Kisha akamuuliza maswali, akamwambia fahadithni inni sailuka an shay'in fahadithni anshuduka Allah bihurmati hadha albayt, na kwa heshima na utukufu kwa hii nyumba ambayo tuliko mbele al-Kaaba, niambie ukweli. Je, Uthman alikimbia siku ya Uhud? Akaambia naam. Je, Uthman siku ya Bai'at ar-Ridwan alikuwa hayuko? Akasema naam. Akaambia je, vita vya Badr Uthman hakuhudhuria? Akasema naam. Yule Masri kana kwamba alitaka yale aliyopata, yale aliyotaka akayapata, akasema Allahu akbar, Allahu akbar, kumbe huyu ni mtu mwovu hivi, hafai kuwa kiongozi. Abdullah ibn Umar akamtuliza, na tuliangazia jana, akamwambia ama kuhudhuria kutohudhuria vita vya Badr, alitaka kwenda, Ar-Rasul ndo alimbakisha, akamwambia fungu letu na thawabu na yote uko nayo, lakini bakia umuuguze mke wako, umwangalie. Ama yeye kukimbia vita vya Uhud, Allah amemsamehe. Sasa wewe waingilia wapi kama Mwenyezi Mungu ashamsamehe? Wewe ni nani usimsamehe? Ama nani atakamsamaha yako? Ama yeye kwa bai'at Ridwan kutokuwa aslan watu, hiyo bai'a ilitoka kwa sababu yeye alizuiliwa kule, kisha Rasul akasema mkono wa Uthman ndo hii na hii ndo mkono wangu nimechukua kwa niaba yake, bali bai'a yake ni bora kuliko bai'a yetu kwa sababu Rasul alifanya kwa niaba yake. Akaambia ushajua? Akaambia sasa nenda. Sasa viongozi wakikaa wakiuliza shida iko wapi, wakiwa wamekaa pale wakawa waambiana, hadha amrun dubbira billayl, hii ni jambo imepangwa usiku wakati wa giza, lazima tujue kiini iko wapi. Katika hali ya kupanga, wakawa wenye kuamini kwamba Uthman ni mtu muovu, habari yazidi kuenea, propaganda. Wakafunga safari. Abdullah ibn Saba akawa yotoa mali, wafuasi ni wengi, akakusanya takriban watu zaidi ya 1800 waende Madina, waliotoka Masr, waliotoka Al-Kufa, waliotoka Al-Basra. Bali wakaanza na kiongozi Al-Walid ibn Uqba, wakasema aondoshwe katika uongozi, hafai kwa kiongozi, kujaribu kuangalia kama atakataa. Umar radhiallahu anhu akamtuma Saad, wakamfukuza, akamwambia huingii mjini kwenu, huingii mji wetu. Mwenye kuwasha fitna nani? Abdullah ibn Saba yuko huko. Akawaambia, mwataka nini? Mwamtaka nani kama kiongozi wenu? Wakasema twamtaka Abu Musa al-Ash'ari. Akatuma Abu Musa al-Ash'ari, na walikuwa wakimpenda kwa sababu Abu Musa al-Ash'ari alikuwa na sauti nzuri ya Qur'ani. Walipofika sehemu hiyo, Abu Musa al-Ash'ari akaingia katika mji na Walid ibn Uqba akawa ameondoshwa. Abu Musa al-Ash'ari akakaa nao vizuri, lakini akawaambia, wallahi siwi kiongozi wenu mpaka mumkubali kama Uthmani ndio kiongozi wenu, kwa sababu mimi ni mwakilishi kutoka kwake. Sasa mipango yote Abdullah ibn Saba alikuwa sema wacha nianze na Al-Kufa, imefanya nini? Imezima. Basi wakakubali, lakini fitna haikubakia hapo. Abdullah ibn Saba akawa yazunguka, mara yuenda Masr, mara yuenda kila akipata kundi yatuma pesa huku kule, Nafikiri siku moja ni vizuri nimwangazie huyu Abdullah ibn Saba, kwa sababu yeye ndo sababu ya Waislamu kugawanyika kuwa Sunni na Shii. Kwa wale ambao hawajui, ushawahi kujiuliza Sunni na Shii ilianza lini? Baada ya Ali kufa, kuna mmoja alijadiliana na mmoja katika Mashia, akaja katika kikao akachukua viatu akaiweka kwa mwakwapa, akaulizwa, mbona watu dharau waja na viatu, si ungeweka pale? Akasema zama za Mtume sallam kulikuwa na mwizi wa msikitini alikuwa akiiba viatu, alikuwa ni Mshia. Wale Mashia wakakasirika, wakamwambia wewe mwongo, wakati huo kulikuwa hakuna Mashia. Ambia kama wakati wa Mtume kulikuwa Mashia, dini mmetoa wapi nyinyi? Story ikafanya nini? Ikaisha hiyo debate, ikaisha hiyo debate. Alhasil, ni vizuri tumwangazie Abdullah ibn Saba, na katika ulama ambao mumwangazia kwa undani ni al-Imam Ibn al-Arabi al-Maliki. Ibn al-Arabi, kuna Ibn Arabi na Ibn al-Arabi, al-Arabi al-Maliki. Ibn Arabi ni Sufi, Ibn al-Arabi al-Maliki ameizungumzia hii fitna kwa undani. Abdullah ibn Saba akaona mipango yake sasa haijaenda vizuri, lakini akaanza kuwavuta watu, akaingia Masr, akarudi Iraq, wakakubaliana mwaka huu twende tukafanye haji, mfanye kama ambayo mwakusudia nyumba nani ya Mwenyezi Mungu, lakini katikati mubadilishe njia, muende wapi? Madina. Kila kundi wakapewa mwongozo, akaambia wewe ukifika sema tutamtaka huyu Uthman aondoshwe. Mwamtaka nani? Wewe sema utamtaka Ali awe khalifa. Kundi lingine wakasema na wewe wamtaka nani? Twamtaka Talha. Kundi lingine, na nyinyi mkifika sema twamtaka Zubair. Hasa watu wakifika Madina washaanza kwenda haji, hakuna watu katika mji, watu wamepungua, ni wachache ambao walikuwa wafunga safari wamebakia waende, akiwemo Ali ibn Abi Talib ajiandaa kwenda haji. Na Uthman saa hiyo ana umri wa miaka 82, 82 years. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ghafla watu watoka Madina yaona kuna kundi la ingia, kundi 600 kutoka Masr, waenda kwa sahabi fulani, hatumtaki wewe ndio tutakutaka. Wakienda kwa fulani, kundi la pili, Ali wewe ndio tutakutaka. Kundi lingine linatoka Kufa, wewe tutakutaka wewe Zubair. Wengine tutakutaka wewe Talha. Almuhim si huyu mmoja wenu. Sasa kila kundi wamekuja hawamtaki, wanajifanya kama ni wananchi wote. Huwa ametoka Afrika, huwa ametoka Kufa, huwa ametoka Al-Basra. Angalia mikakati aliyeka huyu khabith Abdullah ibn Saba. Watu wakiingia Madina 2000, almost 2000 people, jeshi na silaha. Lakini walipotoka ili wasijulikane, walijifanya wamejiandaa na ihram, wataka kuja wapi? Wataka kuja Makka kufanya haji. Kumbe malengo yao ni tofauti. Ali akamwambia, akaambia lile kundi waliomchagua, mimi sitaki uongozi, huu ndio kiongozi wangu Uthman ibn Affan. Wale wakaona kwamba wameshindwa. Kundi lingine lilienda kwa Talha ibn Ubaidillah, akamwambia tukutaka wewe, akamwambia la, huu ndio kiongozi wangu. Kundi lingine likaenda kwa Zubair ibn Awam, akaambia la, Uthman ndio kiongozi wangu. Sasa mipango imefanya nini? Mipango ya Abdullah ibn Saba imeharibika. Wakatoka Madina, kila mmoja yurudi kwao. Katika kila kundi kabla hawajafika kwao, akaeka mtu asema mmoja katika kila kundi moja akasema, mimi nimepewa barua na Khalifa Uthman ibn Affan kwa gavana mnaorudi kwao, Akafungua akiona ile barua ni forged, ati ujumbe kutoka Amir al-Mu'minin Uthman ibn Affan, kundi hili likifika huko kwako hakikisha uwaue na uwakate vichwa mbele ya watu. Sasa hasira ikafanya nini? Ikapanda. Wakaamua tena kurudi ku Madina. Kumbe huyu yuko hivi mbaya, hatumtaki Ali, hata kama Ali hataki, muhimu yeye atoke. Wengine wakasema hata kama Talha hataki, muhimu atoke. Wengine wakasema hata kama Zubair hataki, mwanzo muhimu tumuondoshe, mtu mwovu huyu. Ali radhiallahu anhu alikuwa yujiandaa kwenda haji. Mambo yametulia, watu wamerudi, lakini alikuwa na hisi hii kitu haijaisha, hii fitna sidhani kama imeisha. Ali mwaka huo radhiallahu anhu akaamua haendi haji, akabakia Madina. Ghafla watu waliokaa katika mji wa Madina wasikia takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Watu wakiamka asubuhi hakuna watu, watu wamepungua, wamebakia watu wachache Madina. Wanajeshi takriban watu zaidi ya 1800 wamekuja kuizunguka Madina, bali wamekuja kuizunguka nyumba ya Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Wakamzuia, akaambia jihuzulu. Uthman akasema jihuzulu. Maneno aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna jambo ambalo, kuna kamis Mwenyezi Mungu atakuvisha, usifanye nini? Usivue. Munafiqin watakuja kukuvua na nguvu, na usikubali, usikubali, na kuwa na subra mpaka siku utaonana na mimi. Uthman radhiallahu anhu ardhah akaamua kwenda msikitini, na alipotoka kwenda msikitini wakaanza kumtishia. Akasimama juu ya mimbar, akaja mmoja akaambia, akachukua bakora Mtume alikuwa akitumia, akachukua akaivunja, akaambia wewe tutakumaliza. Masahaba wakashindwa kujizuia. Kundi Zaid radhiallahu anhu akasema, sisi ni Ansar, kama vile tulivyomnusuru Mtume wa Mwenyezi Mungu, na leo tutamnusuru khalifa wetu, tupe ruhusa. Uthman akasema la, Mslamu damu yake haitamwagwa kwa ajili yangu. Na hawa wakamwambia toka katika uongozi. Akasema la, sitoki katika uongozi. Ni kwa sababu ya kupenda kiti, kwa sababu ya wasia nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hali ikawa ni uzito, kuna uzito wa hali ya juu na kuna presha katika mji wa Madina. Kila wanapojaribu kumkaribia toka katika uongozi wakashindwa, kwa sababu wamemwona Uthman hatoki katika uongozi. Uthman radhiallahu anhu akiwa juu ya mimbar akawauliza masahaba, ya Talha, ya fulan, ya Zubair, ya Aisha. Aisha nyumba yake iko karibu na msikiti. Mtume amesemaje kuhusu mtu anayenunua Bi'ru Ruma? Si Rasul alisema ahidiwa pepo? Akaambia naam. Nani alinunua? Mimi ndo. Akasema wewe ndo umenunua. Wanitakia nini hawa kama mimi ni Mwislamu nimebashiriwa janna? Si waniache. Akauliza Allah subhanahu wa ta'ala amemtunuku zawadi ya pepo yake mtu yeyote ambaye atakayekuwa ni mwenye kuandaa jeshul usra kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nani aliandaa jeshul usra? Ni wewe Uthman. Mbona hawa wataka kuniua? Wakamzuia ndani ya nyumba yake mpaka hapati maji.
Mwakumbuka Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema msikiti umekuwa mdogo, watu wamekuwa wengi, twahitaji kuupanua msikiti. Nani aliyenunua hiyo ploti, hiyo shamba kupanua msikiti? Ni wewe Uthman ibn Affan. Wanitakia nini hawa? Ya Aisha, wanisikia? Akaambia naam. Mara ngapi umenipata ndani ya nyumba yako nikiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa amepata wahi, yuaniita akiniambia kuna aya imeshuka, njoo andika. Mi niliandika na mkono wangu wahi ikishuka aya za Qur'ani ambazo mwazisoma, niliandika mimi directly kutoka mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa umepata fresh kutoka Jibril, ikiwa umepata fresh kutoka Mwenyezi Mungu upya. Ambia mimi shahidi, nyumbani kwangu ulikuwa ukiitwa na Mtume kuandika wahi pindi aya inaposhuka. Wanitakia nini hawa? Aliporudi nyumbani wakamzuia zaidi, hakuna kutoka. Jeshi zaidi ya watu 1000. Fitna ikazidi. Ali radhiallahu anhu akasema tupe ruhusa tupambane nao. Ambia la, hakuna Mslamu damu yake itamwagwa kwa ajili yangu, afadhali mimi nife kuliko mtu yote damu yake kumwagwa. Katika hali kama hiyo wakamzuia, hakuna kutoka na hakuna kuingia, kiasi cha kuwa wakamnyima chakula na wakamnyima maji. Bali baadhi al-athar, Umm al-Mu'minin Safiya, mke wa Mtume SAW sallam, yuaenda pale amfichia maji kwa chini. Ummi Habiba, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aenda pale aficha maji. Siku moja katika hali ya kuingia wakamwona amebeba maji, wakampiga akaanguka mke wa Mtume sallam, huku yaficha maji yampelekea nani? Uthman ibn Affan. Hali ilipokuwa nzito na hali ikawa mbaya, Allah akaleta faraja. Usiku Uthman akalala usingizi. Na hizo siku zote Uthman alipofungiwa ndani ya nyumba, mke wake amparai, hawa wakiingia mimi nitavua hijab, labda wakiniona sina nyele wataona haya, sina hijabu, wakiona nyele zangu sijajifunika watafanya nini? Watatoka kwa sababu ya kuona haya. Akaambia la. Alikuwa na fikra, mahali umekaa mimi nitakaa sina hijab, na wanaume hawawezi kuingia mahali sijafanya nini, sijajifunika. Akaambia hawa hawajui heshima, na afadhali nife mimi kuliko nyele yako kuonekana na mwanamume mwingine. Hali ikazidi kuwa mbaya, ikazidi kuwa nzito. Akaja Al-Hasan mtoto wa Ali radhiallahu anhu, akaja Abdullah ibn Umar, wakapenya wakasimama mlango, wakawa wanamchunga. Akaambia hakuna mtu ataingia ndani, lazima apite kile. Akaambia la, kama mimi ni kiongozi wenu na mnanisikia, rudini. Wakaenda, kila anayekuja Ali, Uthman yamrudisha, Ali akija yamrudisha, Abdullah ibn Umar yamrudisha, Al-Hasan akija yarudishwa. Hakuna Mslamu damu yake itamwagwa kwa ajili yangu. Haikuchukua muda, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimjia Uthman kwa ndoto. Hadith sahih. Uthman akamuota Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul amuuliza, wamekunyima maji? Akasema naam ya Rasulullah. Wamekunyima chakula? Akasema naam ya Rasulullah. Wamekunyima uende msikitini? Akamwambia naam ya Rasulullah. Akamwambia usijali, kesho utakuja kufuturu na sisi. Uthman ana huzuni, akiamka Ana furaha ajabu. Akamweleza mke wake aliona, akamwambia nileteeni suruali. Na si kawaida yake kuvaa suruali, lakini alikuwa yajua siku hiyo atafanya nini, atauawa. Akavaa suruali na kuifunga vizuri ili aura yake isionekane katika hali ya kufanya nini, kuuawa, kwa sababu alikuwa ni mwingi wa kuona haya. Akaandika wasia, akakaa, akaanza kusoma Qur'ani kama kawaida yake. Akaambia wafanyakazi wake wale slaves, you are free, nendeni, nendeni, nendeni. Akampatia wasia mke wake. Akakaa akingojea hali itakuwa vipi, kwa sababu ya jua leo yuafa. Wakaja wakazunguka, wakaona kwamba waliokuwa ndani mbona hawatoki. Wakaamua kuwasha moto kwa nyumba yake. Watu waliokuwa ndani ikabidi wafanye nini? Watoke nje. Na masahaba waangalia Uthman yachomwa. Uthman anambia, kama mimi ni kiongozi wenu na waapia kwa jina ya Allah, hakuna mtu atakana aje hapa kupigana na hawa watu. Ali akamwambia, tufanyeje basi? Nenda Sham, kule kuna jeshi. Ambia siwezi, nikimbie mji wa Mtume nishindwe kuwa jirani na Mtume? Haiwezekani, nitakufia hapa hapa. Akamwambia basi sawa, wacha tukuvishe ihram, jifanye kama ambaye waenda Makka. Akaambia hawa hawajui cha ihram wala heshima ya mtu ambaye aliyevaa ihram, wataniua hivyo hivyo. Basi watakatufanyaje? Wacha tupambane nao. Akasema la, msiwaguse. Wakaingia ndani ya nyumba, wakamwona Uthmani yasoma Qur'ani radhiallahu anhu. Mmoja akaja akamnyonga. Katika hali ya kumnyonga, kisha baadaye huyu aliyemnyonga yu hadithi ya watu asema alivyokuwa yuwapiga miguu na mikono, utafikiri mtu ambaye amepandwa na majini na mapepo. Na Uthman huku yuwapigania pumzi yake. Mke wake alipoona hali hiyo akaja mbio akawasukuma, baadaye wakampiga upanga wakakata vidole vyake. Mke akabebwa akatiwa katika chumba. Wakataka kumpiga Uthmani, naye Uthmani akaeka mkono wake hivi, mkono ukakatika, mkono wa kulia. Damu ile ikamwagika kwa Qur'ani aliyokuwa akisoma, ikamwagika damu katika aya fasayakfikahumullah. Na bilmunasaba hiyo Qur'ani mpaka sasa iko. Ulama na baadhi ya muarikhina wanasema iko, ukienda Turkia utaipata, wameweka katika mathaf fasayakfikahumullah. Alipokatwa akasema, wallahi huu ni mkono, huu ni mkono nimeutumia kuandika Qur'ani nayo. Walipoona kwamba ule upanga umepita, akaja mmoja akasema, we ni dhalim. Akamdunga kisu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa na kumaliza nao. Kisha yule akasema, tatu nimekudunga kwa ajili ya Allah, na sita ni wewe mtu mbaya nikumalize. Na Uthman hapo ndo roho ilitoka kwa mwili, na hivyo ndo alivyoenda safari yake ya mwisho, ikiwa amechukua ahadi kwa Mtume ya kwamba atakuwa na subra, na hivyo hivyo alichukua ahadi kutoka Mtume kwamba hatafanya nini, hatavua ile kanzu aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Na hivyo ndo alivyomalizika Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardhah, akaenda mbele ya haki, akaoshwa na kuswaliwa na kuzikwa, akatiwa ndani na Zubair ibn Awam na wengine. Habari zilikuwa zishaanza kuenea Sham na kwingineo. Muawiya akasema yuaja na jeshi Madina. Hapo walipozikwa wakaamua nani awe kiongozi. Akachaguliwa Ali radhiallahu anhu.
Na Muawiya ni gavana wa Sham, Suria, Palestine, yote iko chini ya Muawiya, Damascus. Muawiya na Uthman ni cousins. Muawiya na hasira asema hao waliomua twawataka. Ali radhiallahu anhu akawa amechaguliwa kama kiongozi wa Madina na yeye ndo khalifa. Muawiya akasema mimi radhiallahu anhu akasema mimi sikukubali kama kiongozi mpaka wale ambao waliomua Uthman waje kwangu tuweze tulipize kisasi. Ali akamwambia mwanzo nikubali mimi kama kiongozi, kisha ndo tutafanya. Akasema la, waletwe ndo tukukubali. Na kwa mara ya kwanza fitna ikatokezea, ilikuwa baina watu waovu na masahaba, sio? Baada hapo ikawa fitna baina ya masahaba wenyewe, makundi yakawa mawili. Na hapo Abdullah ibn Saba akawa amefikia malengo yake, na tutaona insha Allah katika maisha ya Ali radhiallahu anhu katika sahabi ambaye tutamwangazia katika darasa inayokuja. Tupata funzo gani hapa? Funzo kubwa tunayopata ni kwamba maadui hawalali. Funzo lingine tunalolipata ni kwamba propaganda na information isiyokuwa sawa yaweza kuharibia maisha ya watu. Funzo lingine tunalolipata ni kwamba wale ambao waliohudhuria vita na kutaka kumuua Uthman, hakuna sahabi wala mtoto wa sahabi, hakuna ulama, wamewekwa fitna, wamechochewa na watu wa kawaida. Baadaye wakifikiri ni mtu mwema, kumbe ni Abdullah ibn Saba. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala amridhie Uthman ibn Affan, ajalie mema aliyofanya katika mizani hasanati yake, amtakabalie khairi aliyofanya, na sisi Allah tukutanishe naye pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Tutakutana next year inshallah.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.